Tuanze. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasuli Muhammad. Takriban Waislamu wote tuna imani na tunaamini na tunakubali kwamba Mwenyezi Mungu yuko. Kwa hivyo tusimuudhi na kumkera na kumhamakisha na kumkasirisha Mwenyezi Mungu. Moja katika hisani na fadhila yake kubwa, ametujengea nyumba hii. Ametujengea nyumba hii, tunafanya tunavyotaka. Kwa hivyo tusimuudhi na kumkera na kumhamakisha, mkasirisha mwenye nyumba. Mwenye nyumba huyu, mwenye nyumba ni Allah. Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna nawmakum subata ja'alna laylan libasa ja'alna nahara ma'asha wa banaina fawqakum sab'an shidada wa ja'alna sirajan wahaja wa anzalna minal mu'thirati ma'an thajaja linukhrija bi habban wa nabata wa jannati alfafa. Asema huu ni umati wa mwisho, tumebakiwa na dakika za majeruhi tu, lakini tumetukuzwa. Tumetukuzwa vizuri sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wa mwisho, ndiye mtume bora. Akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ninataka nikupigishe mswaki ulimi wako. Nataka nikupigishe mswaki ulimi wako, wala sitatumia brashi wala mbura. Mswaki huo ni upi? Ikra bismi rabbika alladhi khalaq, yani soma kwa jina Mola wako aliyekuumba, unijue, unielewe, unifahamu, na halafu nikuelekeze, nikuelimishe, nikufahamishe vipi utamke, vipi useme, vipi uzungumze, vipi utamke, vipi useme, vipi uzungumze, na halafu hawa watakaokuja baadaye wakufuate wewe. Wakuli ibadi yakulu lilati yasan, waambie waja wangu daima aseme maneno mazuri, maana shetani anachochea ugomvi. Maana ka shetani kwa mwanadamu ni adui aliye dhahiri. Mwenyezi Mungu ameahidi wale walioamini na kufanya vitendo vizuri ataingiza katika mabustani yapitao mito mbele yake, watakaa humo milele. Ni ahadi ya Mwenyezi Mungu lo kweli, na nani kweli zaidi wa kusema kuliko Mwenyezi Mungu? Allah Subhanahu wa Ta'ala ameleta mitume hii, na mitume hiyo wote walisema kwa niaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawakukosea, kuanzia Nuhu, kuanzia Hudi, kuanzia Saleh, kuanzia huyo baba yetu Adam alimpa kauli yake, akamwambia vipi baada ya mtihani kule kuupata, na akakubali ule mtihani, akasema kwa niaba ya huyo Mwenyezi Mungu, Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Akasema Nabii Adam, huyo Adam, ewe Mola, tumedhulumu nafsi zetu, tunakuomba utusamehe, kama hukutusamehe tutakuwa ni wenye kuhasirika. Mwenyezi Mungu akamsamehe, akaona nishasamehewa, lakini akamwambia usiape nguvu haya, hicho kizazi utakachokizua watakuwa maadui wao kwa wao, wao kwa wao, watagombana, watapigana, watauana. Usifikirie kwamba kutokuwa na salama. Watapigana, watagombana, watauana, watachinjana, wao kwa wao. Lakini sasa huyu Nabii Adam alayhi salam alipokuja duniani hapa peke yake, akamjenga, akamtengeneza, akampamba vizuri, halafu akaipuliza roho. Iliposababisha roho kupulizwa, ilipoingia mwilini, macho akaona, masikio akasikia, ulimi na mdomo akasema, yani viungo vyote vikafanya kazi. Kwa hivyo tu kwamba mwili ni jengo limehamiwa, kilichohamia ni roho. Mwili ni jengo limehamiwa, kilichohamia ni roho. Ichukulie hiyo roho kama ni zawadi itokayo kwa Allah. Alipewa mashati Adam, akaambiwa jambo la kwanza, ninataka ulipande liote mizizi hili neno, ulibebe, ujitwike, ulishibe hili neno, ulipande liote mizizi hili neno. Lipi hilo? Allah, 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 Allah. Ili asubuhi, mchana, jioni na usiku, Kauli yako ni hiyo tu, Allah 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 Allah. Akatekeleza hilo na alichokizaa akatekeleza. Idrisa akatekeleza hili neno tena likaharibika likachafuka katika umati wa Nabii Nuh. Umati wa Nabii Nuhu tena hili neno likawa linawakera sasa, wakalitafuta ya kwao, wakatafuta ya kwao wakaeka kichwani. Akaletwa Nuhu, alipoambiwa Nuhu kwamba nenda ukawarudishie hili neno waseme kama alivyosema Adam, Idrisa, lakini walipinga, walikataa. Baadaye Mwenyezi Mungu aliwaangamiza, aliwateketeza wale ambao waliolirudisha hili neno. Mwenyezi Mungu akamwambia Nuhu, tengeza jahazi, halafu hao waliolirudia hilo neno uwaingize katika hiyo jahazi. Lakini walikuwa hakulirudisha hilo neno, basi Mwenyezi Mungu aliwaangamiza. Kwa hivyo na sisi tusijiache, turudi nyuma kwamba sote tunatokana na huyo Adamu. Watoto au kizazi chote cha Adamu kiseme la ilaha illa Allah. Watoto au kizazi chote cha Adamu kiseme la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa. Tunakwenda hospitali kwa ajili ya huduma, tunahudumiwa hospitali. Ikiwa tuna mapungufu ya damu, tunachangizana damu, fulani hana damu. Lakini hospitali jambo moja haliko. Lipi hilo? Akiba ya mate. Akiba ya mate hakuna hospitali. Kwamba mate nayo ni muhimu. Mate nayo ni muhimu. Ili asikauke, basi ni kutamka hilo neno la ilaha illa Allah. Popote pale tuseme la ilaha illa, wakati wowote tuseme la ilaha illa Allah. Furaha na vigelegele la ilaha illa Allah. Chereko chereko na nderemo la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Sasa huyu la ilaha illa Allah, waman asema waman asdaqu min Allahi qila, nani mkweli zaidi wa kusema kuliko Mungu? Wakuli ibadi yakul lati hiya ahsan, waambie waja wangu daima waseme maneno mazuri, maana shetani anachochea ugomvi baina ya shetani kwa mwanadamu ni adui aliye dhahiri. Sasa alimwambia aliambiwa Mtume Muhammad na Mwenyezi Mungu, nataka nikusafishe ulimi huo. Ulimi. Ulimi. Nakumbuka mzee Bakari Abedi aliusema huu ulimi. Sasa aliusema. Sasa ulimi wako vipi? Ulimi, maneno, matamshi, kisemo, mazungumzo. Ulimi, maneno, matamshi, kisemo, mazungumzo. Sasa kuhusu mazungumzo, alisema kuhusu kuzungumza.